Tupige story na David Pasco juu ya Prince Mpumelelo Dube. Taarifa rasmi kutoka Azam FC wanasema wamepokea ofa kutoka Al Hilal Omdurman, lakini pia wamepokea ofa kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini yako mengi usiyoyajua nyuma ya pazia, tunakwenda kuyapata hapa. Kwa vizuri Friji.
Mashkulan.
Mambo anasemaje ndugu yangu?
Uko poa ise?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hatujaonana muda kitambo sana.
Yes. Harakati zimekuwa nyingi kweli kweli, mafriji mengi.
Nilikimbia hapa na huko hapa na huko, lakini nimerejea mjini. Si mmoja tu. Ah, Friji uko wapi? Niko hapa bwana. Vipi?
Yes, ni kweli bwana. Leo hii tumefuata Friji kuhusiana na Prince Dube.
Ndio.
Azam ametoa taarifa rasmi ya Dube. Umeelewa vizuri kwamba kuna timu zinamtaka na wanapokea ofa nyingine, lakini kuna taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba yupo hapa hapa mjini na kuna sehemu yupo anafanya mazoezi. Lakini nataka utuambie hivi kanuni na sheria na taratibu pia huwa zinakaaje kwenye sakata kama hili, maana pia kila siku linaibua sura mpya.
Au. Bwana, kwanza mimi niwape kongole Azam. Unajua ni klabu ambayo inaendeshwa kiprofessional kabisa, kwa sababu ni vilabu vingi sana ambavyo wamekuwa wakikiuka taratibu na sheria pia za usajili hasa katika masuala ya kimikataba.
Okay. Okay.
Lakini Azam FC wamevuka huko. Kwanza niwape kongole, siku ya kwanza kabisa kutangaza kwamba mchezaji amefika mezani kwa ajili ya lengo la kuvunja mkataba, sio Prince Mpumelelo Dube.
Mezani.
Azam akaenda front wakaongea hilo, akaclear kwenye air, watu wakafahamu kwamba ni kweli Prince Dube ameandika barua kutaka kuvunja mkataba.
Yes.
Lakini baadaye Prince Dube kweli akarudisha vitu, baadaye Prince Dube akaandika thank you Azam FC na vitu kama hivyo. Lakini watu wakawa wanasubiria hatma ya Prince Dube na Azam FC, kitu gani kitatokea. Majuzi Azam FC wametangaza kwamba Prince Dube vilabu viwili vikubwa vimetuma ofa tayari vikitaka saini ya mchezaji huyo.
Okay.
Miongoni mwa klabu ambayo imetajwa ni pamoja na Lunyasi Simba, lakini pia Al Hilal Omdurman.
Yeah, Simba.
Sasa nyuma pazia kuna vitu vingi sana. Unajua dirisha la usajili limefungwa sasa hivi. Dirisha kubwa liko off, lakini pia dirisha dogo liko off pia. Kwa hiyo mchezaji hawezi kusajiliwa na timu nyingine kwa sasa. Zaidi ni pre-contact ambayo itamfanya yeye asiwindwe na timu zingine.
Okay.
Lakini mchezaji kwa ukweli ni kwamba yeye mwenyewe binafsi tayari ameshamalizana na Azam FC, hahitaji kuendelea kucheza Azam FC. Na ndio maana Azam FC tayari wameshatangaza vilabu ambavyo vimeshapeleka ofa vinamhitaji Prince Dube.
Okay. Ndio.
Sasa watu wanasema Simba pamoja na Al Hilal Omdurman.
Okay.
Kwangu mimi naweza nikasema Simba yes, Al Hilal yes of course, lakini Dube atacheza hapa Tanzania. Na Simba ni kweli wanamhitaji Prince Dube.
Yes.
Hizo ni taarifa ambazo zilikuwepo muda mrefu, sio jana wala juzi, hata sio kabla hata ili Sangambingo kutokea, lakini Simba walikuwa wanamhitaji kitambo sana.
Yeah.
Lakini namna ya kumpata ilikuwa ngumu kwa sababu Azam alikuwa anamwekea jamaa mzigo mrefu sana.
Yes.
Dola 200,000, ana sign contract ya misimu miwili na nusu kama ambavyo unafahamu.
Yeah.
Almost karibia milioni 500, sio?
Yeah.
Sasa Simba wao walichokuwa wanakisubiri ni kwamba mchezaji amalize mkataba ili moja kwa moja aweze kumalizana naye.
Okay.
Lakini issue ambayo imetokea ni kwamba mchezaji katikati ya msimu anataka kuvunja mkataba, anataka kuondoka, amechoka pale Azam. Na ameshaongea shit nyingi sana hapo nyuma.
Ndio.
Azam FC ni timu ambayo ina malengo. Wanaweza wakawa na set mipango yao yote we. Mwanzoni mwa msimu wakawa pamoja, wanakula chakula cha jioni, wanaongea.
Yes.
Lakini kifika kwenye mechi wanacheza na mkubwa mmoja. Azam FC wakifungwa viongozi wanachekelea. Ameongea hayo maneno kwamba hii timu haina malengo.
Ndio.
Na anataka kwenda kwenye timu yenye malengo ambayo inafika finali, inachukua mataji, inavaa medals na vitu kama hivyo. Sasa mara baada ya Simba kutajwa kwamba wamepeleka ofa pale, watu wa Simba wamefurahi sana kwa sababu Simba hawana striker mpaka sasa.
Very sure.
Pao Marijobe, wana Freddy Michael Koblan, sio type ya wachezaji wanaopaswa kucheza Simba, kwa sababu Simba leo ni klabu ambayo imedevelop kwa kiwango kikubwa sana.
Yeah.
Nafasi ya 5 kwenye michuano hii, tena kwa upande wa ligi ya mabingwa, lakini pia nafasi ya 5 kwenye CAF.
Yeah.
Renki kubwa. So ukiwa na wachezaji wa kawaida ile huwezi kufika mbali.
Ndio.
Wanamhitaji Dube ili wakaweze kufanya mipango yao iende sawa. Lakini nyuma pazia sasa kwenye friji bovu lenyewe, kwenye friji huku mengine yote
Hapo ndio tunapopataka hapo. Ilikuwa ni introduction.
unaweza ukazunguka na ukapiga introduction intro moja ya kibabe, lakini nyuma
Lakini hapo sasa ndio tunapopataka.
pazia Prince Dube mahaba yake yako Yanga.
Ndio. Jangwani pale. La.
Simba wamepeleka ofa, lakini Prince Dube amesaini pre-contract na Yanga.
Okay.
Hii kwa ulikuwa hujui?
Na kuna taarifa pia zinasema hajaenda kule kwao.
Ah, yupo kwao Prince Dube, Nimepenyezewa mimi leo mapema Jumamosi kabla kwenda Jumapili mapema, likawa linafukuta ndani kwamba ni kweli, na tulishawahi kuyaongea Data Sport kama unakumbuka.
Yuko wapi? Yeah, yes, very sure.
Nakwambia Prince Dube ataenda kwenye magodoro, si ndio?
Yeah.
Atalala. Asubuhi atakunywa chai, mchana atapiga lunch, jioni atapiga dina. Yale yale.
Kwa hiyo umempa nyumba, analala na anafanya mazoezi.
Yale yale.
Ala.
Nilikwambia mimi. Na siku zote ninaposemaga friji, unajua watu hawaelewi maana friji bovu.
Okay.
Friji bovu ni kitu ambacho kinasema ukweli. Zinasomba takataka lote pa pa pa.
Lakini tofauti ni kwamba Friji Bovu inazungumza mambo ya ukweli kwa wakati wake haujafika.
Haujafika. Hiyo ndio watu ambao hawawezi. Yaani hiyo hata waige vipi hawawezi toboa.
Ndio.
Friji bovu ni moja tu. Kwa mwamba bwana ameonekana anafanya mazoezi.
Nakuelewa vizuri sana.
Anaonekana anafanya mazoezi, amevuka ng'ambo kabisa. Mazoezi yake amevuka ng'ambo, kavuka pantoni, anafanya mazoezi kule, anaonekana kwa kujificha jificha. Lakini mazoezi, mchezaji hanyimwi kufanya mazoezi na timu yoyote ile.
Ya timu yoyote ile, okay.
Kanuni inaruhusu. Kuna watu wanaweza wakasema, oh, sasa friji bovu inakuwaje anafanyaje mazoezi na klabu hiyo wakati mchezaji bado dirisha hajafunguliwa, sijui nini, sheria imruhusu. Mchezaji anatakiwa kufanya mazoezi pale ambapo anajisikia panamfaa. Sheria imbani mchezaji kufanya mazoezi sehemu fulani
Kwa hiyo anafanya kwa ajili ya kulinda kiwango chake.
kulinda kipaji chake na kiwango chake pia.
Okay.
So anafanya mazoezi, amevuka ng'ambo, amevuka maji, amevuka pantoni, anafanya mazoezi na timu hiyo. Lakini mazoezi haya anafanya mwenyewe mwenyewe, afanyi kwa mjumuiko na timu yenyewe, sio? Na story ambazo nimezipata ni kwamba Simba kweli wamepeleka donge nono.
Yeah.
Simba ana mahusiano mazuri sana na Azam FC.
Na Azam FC, okay.
Viongozi wengi wa Azam ni Simba. Kuanzia top kabisa, Salim Said Bakhresa yule ni top top manyota, Simba lialia yule. Wengi tu ukitaka nikutajie na kumalizia hapa.
Yeah.
Sasa kama top mwenyewe ni Simba, ina maana yeye ndo anaweza kaamua ampeleke nani Simba. Lakini unampeleka nani? Nani?
Na hapo hapo ndo nataka sasa tupafahamu vizuri kwenye friji. Inapofikia hatua hii timu zinaleta ofa.
Offer.
Mchezaji labda hataki kuuzwa kwenye hizo timu, anataka aondoke na bado ana mkataba. Je, sheria inamruhusu vipi? Kwa sababu kuna watu pia wanasema bana, timu ndio inaamua kumuuza. Wengine wanasema hapana, mchezaji kwa maana yule anataka mwenye avunje mkataba, yeye ndo atajua anakwenda wapi, na sheria inamruhusu mchezaji mbona achague kwenye anapotaka, kwa sababu ile sio ng'ombe, huwezi ukamuuza.
Yes, yeah. Anakopapenda. Yule sio ng'ombe, huwezi kumuuza.
Sasa hapo nataka tupaweke sawa, David Pasco.
Sheria of course inamlinda mchezaji. Sheria pia inalinda club kwa masuala mazima ya kimikataba.
Okay.
Lakini inapofikia swala la kuvunja mkataba mchezaji, sio swala la kuuzwa. Mchezaji ndo anaweza akafanya selective kwamba bwana, mimi nataka nikacheze Yanga, mimi nataka nikacheze Simba. Mchezaji kwa matakwa yake, kwa sababu mkataba anaenda kuvunja yeye.
Yes, very sure.
Yaani ile fedha sio kwamba klabu fulani inaenda kupeleka.
Yeye ndo anaenda kuvunja mkataba.
Fedha ni Prince Dube ndo anachukua ile fedha anaenda kupeleka, kama ambavyo Harmonize alienda kuvunja mkataba wa Wasafi.
Ndio.
Kwa hiyo Prince Dube atapewa pesa na hiyo timu ambayo inamtaka nyuma pazia, alafu anaenda kumwaga mzigo pwa, au klabu sasa inayomtaka Prince Dube itaenda pale Azam, bana, sisi kweli tunamtaka Prince Dube, ofa mlioweka mezani tunaimudu. Lakini sasa mchezaji mwenyewe yeye ndo atasema okay, kwa sababu nyinyi Azam nataka kuniletea midilidili yenu, minjia njia yenu, mimi sitaki. Mimi nataka mimi niifuate moyo wangu nataka wapi. Nyinyi nipeni tu mimi ruhusa, nimeshawapa mzigo wenu, mimi niende sehemu nakotaka.
Okay.
Ndicho ambacho kinaendelea. Mind you, jana mara baada ya Azam kupost ile taarifa kwamba bwana Prince Dube tayari ofa zimeenda Al Hilal na Simba, upande wa pili Young Africans kule kupitia kwa Ali Kamwe ambaye ni ofisa habari pale, akaanza kuposti pale kwamba haya bana,
Nimeona post yake ile. Yule Prince ambaye anasema milango iko wazi kwa ajili ya kuja kuzungumza.
haya bana, milango iko wazi, wengine nendeni.
Tumeona mtu anacheza pale afu milango ya gari imefunguka. Anasema milango yenyewe ndio hii.
Milango yenyewe ndio hii.
Ah, jamani.
Sasa anavyosema vile ni kwamba wao wanafahamu kwamba Prince wamemhold, wanaye Prince wao. Lakini huko wenyewe endelee kumwaga miofa, lakini wao wanaye Prince wao.
Na unajua shughuli imekwisha.
Wanajua shughuli wamemaliza.
Maana mpaka afisa habari David Pasco anajinadi kiasi kile, anaweka mtu anacheza alafu milango ya gari iko wazi, anakuambia kwamba sasa yule Prince ambaye nyinyi mlikuwa mnamhitaji, yule Prince ambayo inasemekana milango ya kwanza kuzungumza ndio huyu, lakini yule mwingine wao wanajua yuko wapi.
Issue moja ni kwamba mchezaji anaangalia wapi anapopataka kwenda. Na kwenye issue ya umafia, Simba sasa hivi wanapigwa bao sana na Yanga kwenye masuala mazima ya kiumafia.
Okay.
Ichukue hiyo itakusaidia mbele ya safari. Unaona bana? Simba wanavyoonekana wao wanazidiwa sasa hivi na Young Africans maarifa.
Okay.
Issue ya Stephane Aziz Ki, Simba walikuwa wa kwanza kumapproach Stephane Aziz Ki.
Hata juzi alizungumza Mwina Seif Kaduguda Simba wa Yuda aliyokuwa makamu mwenyekiti wa Simba kwamba wao walimtaka Stephane Aziz Ki, lakini Young Africans waka take over. Sasa kwenye issue ya wachezaji wakubwa Young Africans sasa hivi wako vizuri sana. Na Simba tangu atangulie mbele za haki mzee wa fimbo, mzee wa marungu Zakaria Hans Poppe, hakuna mafia pale.
Yeah, Unstop.
Mafia alikuwa ni Zakaria Hans Poppe pekee, lakini pia alikuwa ameshaanza kumrithisha Christus Magori, lakini Magori amepiga step nyuma, sio? Sasa Simba pale wanakosekana mamafia. Inapotokea mchezaji mzuri Yanga, kila mchezaji mzuri Yanga anataka wao wamalizane naye.
Wamalizana nayo.
Na hiyo kazi anafanya engineer sasa hivi. Yaani engineer hawezi kubali mchezaji mzuri aende Simba.
Kama kuna kitu nakipata pale Yanga sasa hivi, unakuta mchezaji nyinyi mnamzungumza anasajiliwa miezi miwili au mitatu kabla, yaani dirisha inafunguliwa inakuwa watu washamaliza kazi.
Wameshamaliza. Mfano kama hii kwamba kumpa pre-contract, tayari habari ipo imeshavuja muda kwamba tayari wameshashika uchumba. Kinachosubiriwa sasa hivi ni mchezaji mwenyewe sasa kuamua ni lini hiyo pesa inaenda kumalizwa ili akacheze timu hiyo. Simba wanamtaka lakini it's too late. Simba wanamtaka lakini tayari muda umeenda. Kama itatokea dili litapinduka, ni endapo kama Azam watamgomea mchezaji kuvunja ule mkataba. Sababu Azam ana uhuru wa kumgomea kuvunja mkataba mpaka asubiri msimu.
Okay.
Hawezi kupandwa na kichwa na mchezaji yoyote kwamba eti huyo vipi?
Lakini David Pasco, kuna sheria pia, mchezaji labda mimi nimechoka maisha ya hapa, anaorodhesha sababu chake, na naamini pia, naamini sheria ziko zinawalinda wachezaji.
Kwa nini sign contract?
Kama amechoka anavunja mkataba kwa sheria, anavunja, alafu anaendelea na maisha yake.
Kuna terms, kuna terms zipo.
Yaani mimi sitaki kuuzwa, nataka nivunje mkataba. Sheria ziko za kulinda wachezaji.
Without quarrels, without quarrels. Unajua quarrels? Yaani unavunja mkataba without quarrels. Sawa? Wewe umesajiliwa sehemu kuchezea sehemu A. Inapotokea swala la kuvunja mkataba, lazima ufuate zile terms and conditions. By the way, terms zipo.
Yes. Ndio nasema sasa anazifuata zile, anazifuata.
Terms za kuvunja mkataba zipo, lakini mchezaji, klabu inaweza kukugomea vile vile kwa sababu uko under control.
Okay.
Alafu pia kumbuka msimu bado wa dirisha kufunguliwa. Kwa hiyo utaruhusiwa kuondoka pale ambapo utamaliza mkataba wako kama utaleta janja janja. Ila kama klabu itaridhia na wewe mtaridhia pande zote mbili, well and good, off you go. Unaweza kaenda sehemu yoyote. So to me, deal ambalo linaendelea sasa hivi Kariakoo pale Simba na Yanga, mimi asilimia kubwa sana nawapa Young Africans kuweza kuwini battle kwa sababu Yanga wanataka kufanya revenge na hiyo iko wazi. Yanga walichukuliwa Faisal, tena Faisal akiwa top kabisa, top pale, alafu Prince Dube yuko tu ana heng heng, alafu Yanga washindwe kumchukua.
Yeah, very sure.
So to me naona Yanga wana pesa, alafu Yanga pia wana mikakati. Yanga sasa hivi wanataka miliki wachezaji wazuri. Yanga unajua ni kama Bayern Munich. Wale Bayern timu yoyote inakuja juu pale wanaisambaratisha. Yaani wale ni kama papa, wale samaki wakubwa wanawameza samaki wadogo.
Yeah, wanakula samaki wadogo.
Ehe. Bayern sasa hivi unaona Bayer Leverkusen wamepanda wako pale wanataka kuchukua ubingwa.
Yeah.
Msimu ujao utaona anamchukua yule kocha yule Xabi Alonso. Alafu atachukua wachezaji wazuri pale. Bayer Leverkusen ina drop kama ambavyo wamefanya Borussia Dortmund. Kwa hiyo Young Africans sasa hivi wanataka kila mchezaji mkubwa acheze pale. Leo wana Atola Kwasi, Aziz Ki, wana Pacome Zouzoua, wana Kennedy Musonda, wana kina Khalid Aucho. Top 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 top. Ukienda pale Simba unaanza kuwatafuta moja moja sasa.
Yeah.
Utampata Duchama pale, Saido maji ya jioni, Onana utampata pale kidogo na Rais.
Onana.
Ukiangalia nani kwa wachezaji wa kimataifa utampata Ayub Lakredi na Enoch Inonga, lakini pia Shemalon.
Yeah.
Lakini ukijaribu kuangalia, ukifanya comparison na Yanga, unapata quality ya Yanga iko juu sana.
Shema Longa, yeah.
Kwa nini? Sasa hivi wanataka wa dominate soka la Afrika Mashariki. Yaani hapa Tanzania bara wanaona mmaliza. Sasa wanataka waanze kushika pia Afrika Mashariki. And that's why ni mbali tu ya kumtaka huyo Prince Dube.
Okay.
Kuna wachezaji wengine kibwena tu wanatajwa kwenda pale. Tena sio hapa Tanzania, wa nje. Kwa nini? Watu wanaweka pesa.
Okay.
So the matter is only money.
Okay.
Yes.
Bana, mimi nikushukuru sana mzee wa Friji Bovu.
Mashkuran.
Ndio.
Marhaba.
Bwana ni David Pasco huyo mzee wa Friji Bovu. Umepata kusikia pia hiko ambacho kinaendelea juu ya Prince Mpumelelo Dube. Mengi anazungumzwa, lakini wapi anakwenda, taarifa zinasema hivyo. Ziko taarifa za kutoka kwenye Friji Bovu bwana, hapa umepata kuzisikia sasa hivi wapi amehamia na wapi mazoezi anafanya. Shughuli imekwisha na limethibitishwa hilo na afisa habari mmoja baada ya klabu ambayo inamiliki kuposti kwamba milango iko wazi kwa klabu nyingine zikaribie, watu wakaacha milango ya gari, alafu na mzee akiwa anacheza wanasema huyo ndio Prince jamani, milango inayozungumzwa ndio hiyo ambayo iko wazi. Kwa hiyo hapo wakubwa wanaelewa nini hasa ambacho kinaendelea, watajikanyaga kanyaga, mwisho wa siku watajifunga wenyewe. Mimi naitwa Nicholas John.